Makosa aliyoyafanya Dr. Malisa ya kupinga maamuzi ya mkutano mkuu ni makosa makubwa ndani ya chama. Lakini pia Ibrahim Mzava makosa aliyoyafanya ya kuleta ubaguzi wa kidini ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kosa kubwa sana ambalo halistahili kuvumiliwa hata lisali moja. Viongozi wangu wa chama, naomba niwaambie ukweli. Ninawapenda na ninakipenda Chama cha Mapinduzi, na nyinyi mnajua mimi ni mdau mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Haya ninayosema mnayajua. Kitendo cha kuto kumsimamisha uongozi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na halmashauri kuu ya mkoa wa Kilimanjaro, mna mamlaka hayo, na kumsimamisha Dr. Malisa, mmeonyesha upendeleo wa hali ya juu na ubaguzi wa kidini wa hali ya juu sana. Sasa kwetu sisi viongozi wa dini tunazo hatua ambazo tumejipanga za kuchukua dhidi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Hayo ni mambo viongozi wa dini wenzangu mkoa wa Kilimanjaro wanajua, na kwenye vikao tulishalizungumza hilo. Nawapongeza kwa kumsimamisha mchungaji Malisa kwa kosa alilolifanya, maana hilo alilolifanya hatumuungi mkono. Tunaiunga mkono halmashauri kuu uamuzi wake wa kumuondoa uwanachama kabisa, kwa sababu kosa alilolifanya hatukubaliani nalo, na wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi hawakubaliani. Huwezi kupinga maamuzi ya mkutano mkuu. Lakini kwa sababu halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa ina mamlaka, na Ibrahim Mzava anafanya nini mpaka leo ni mwenyekiti? Mtu ambaye amefanya vikao na anaendelea kufanya vikao tena kwenye kata zote za Mwanga, na anatamka wazi akifanya kampeni kwamba Mkristo hatakaa apate uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, wala Chama cha Mapinduzi hakitamteua Mkristo kugombea. Ni maneno anayozunguka nayo anayasema, sio maneno ya uzushi. Mnanifahamu mimi kama kiongozi wa dini, sisemagi uongo. Nikifanya jambo lazima liwe na utafiti. Kama ni ushahidi wa mikutano yote aliyofanya, tumewaletea ofisini. Kamati ya siasa mkoa, mna taarifa zote za mambo aliyofanya Ibrahim Mzava. Amerekodiwa akiwa anahamasisha halmashauri kuu za kata ya Mwanga, akitembea kwenye kila kata na anakutana na halmashauri kuu ya kata na wanaomsapoti wamerekodiwa wote, na hizo rekodi tumezileta ndani ya Chama cha Mapinduzi mkoa. Kata zinajua, wilaya ya Mwanga inajua, na mkoa mnajua, na klipu mnazo na rekodi mnazo. Mlichokifanya ni kumuita Ibrahim Mzava na kumpa onyo, jambo ambalo kosa alilolifanya Ibrahim Mzava halistahili onyo. Halistahili onyo. Kwanza alistahili hata kufukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu ya upendeleo na ubaguzi mmemwacha na mmempa tu onyo. Sasa nisikilizeni viongozi wangu wa chama mkoa, Ibrahim Mzava mliompa onyo kwa kosa kubwa hilo la ubaguzi wa kidini, na ushahidi wote tumeleta mezani, na mimi mwenyewe kama Ikongo nimechukua huo ushahidi, nimekabidhi makao makuu ya chama taifa wakati wa mwenyekiti huyu mstaafu, makamu mwenyekiti mstaafu Abdulrahman Kinana. Lakini nyie halmashauri kuu ya CCM mkoa mmemuita Ibrahim Mzava, au uongozi wa mkoa mmemuita Ibrahim Mzava, mmempa onyo. Mnampaje onyo mtu anawagawa wananchi, mtu anagawa wanachama, mtu anasema wazi kwamba Mkristo hata kaa apewe uongozi?
Isipokuwa anayestahili kuwa kiongozi ni Muislamu peke yake, na ushahidi upo wa kutosha na mmepewa na tumewapa na mnao, mnamuita na kumwambia hili ni onyo, tumekupa onyo kali. Hamuoni kama mnafanya upendeleo wa hali ya juu sana? Viongozi wa dini za Kikristo mkoa wa Kilimanjaro tumekutana zaidi ya mara tatu, tumelijadili hili. Mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ninaona mnatakiwa kwenda mbali zaidi na kutenda haki. Sasa basi, viongozi wangu wa mkoa wa Kilimanjaro, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kama nilivyosema, naunga mkono sana maamuzi ya halmashauri kuu ya mkoa kumuondoa Dr. Malisa, lakini siungi mkono Ibrahim Mzava kupewa onyo, kwa sababu kosa alilolifanya Ibrahim Mzava ni kubwa kuliko lolote lile. Katika makosa hii, kupinga maamuzi ya mkutano mkuu ni kosa kubwa, lakini pia kuingiza ubaguzi wa kidini ndani ya Chama cha Mapinduzi ni makosa makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi na serikali ya Chama cha Mapinduzi haikubaliani na ubaguzi wa kidini. Na ukishaonyesha ubaguzi wa kidini wa wazi kama alioonyesha mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mwanga ndugu Ibrahim Mzava, na kuzungumza wazi kwamba Mkristo asipewe uongozi ndani ya nchi hii na kwamba hakuna kutawaliwa na Mkristo. Na tukiangalia sisi Wakristo, tukiangalia tunaona matamko ya Ibrahim Mzava ni matamko hatari, na baadhi ya watu wengine wanatupiga sisi kwa maneno makali sana mazito, ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wanatupiga sisi ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanatusema vibaya. Ukiongea na watu wengine sasa hivi wameenda mbali zaidi, wanasema Ibrahim Mzava hawezi kuchukuliwa hatua na chama, mkoa wala taifa, kwa sababu huu ni mkakati wa kitaifa, jambo ambalo sio kweli kabisa. Wako viongozi wa dini sasa hivi hawataki kusema ukweli kama mimi, wanazungumza tu huko chini chini, wakisema kwamba maneno na matamko anayoyatoa Ibrahim Mzava ni mkakati wa kitaifa. Kwa hiyo mkoa hauna uwezo wa kumwadhibisha mwenyekiti wa CCM wilaya hata angefanya nini, kwa sababu hiyo ni agenda ya kitaifa kwamba Wakristo wasipewe nafasi. Sasa huko tunakoenda sio pazuri. Mimi nikiongea na kiwaambia uwazi na kuweka mimi sio kama kina Mdude. Wakina Mdude wanakuambia inasemekana, inasemekana, tunasikia, tunasikia. Mimi siongei maneno ya kusikia, naongea vitu fakti. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mwanga ameitisha vikao vya halmashauri kuu za kata zote 20, akizunguka na kukutana na wale wajumbe na kuwaambia asichaguliwe Mkristo. Amerekodiwa, taarifa zimeenda wilayani, mkoani, na halmashauri kuu ya mkoa mna mamlaka hayo ya kumsimamisha uongozi. Lakini mmempa onyo na anaendelea sasa hivi, na bado anaendelea kugawa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mwanga kidini, na ubaguzi sasa hivi ni mkubwa sana katika wilaya ya Mwanga. Naomba chama changu cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, tafadhali ninawaomba jambo hili lifanyieni kazi haraka sana, kabla ya tarehe 26 na 27 mwezi huu wa pili. Viongozi wangu wa mkoa wa Kilimanjaro, iteni halmashauri kuu ya chama mkoa, toeni maamuzi ya kumsimamisha Ibrahim Mzava. Nasema kabla ya tarehe 26 na 27. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu sisi tunaipenda nchi hii, tunakipenda Chama cha Mapinduzi. Tarehe 25 nina uhakika na ninajua Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kaskazini. Tarehe 25 najua atakuwa yuko Tanga. Kama Mheshimiwa Samia atafika hapa mkoa wa Kilimanjaro, tunajiandaa kumpokea na tunampongeza sana kwa kuteuliwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini nawaambia viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro, kama mtakuwa hamjachukua hatua yoyote, mimi nitatumia gharama yoyote, nitaonana na mama na nitamwambia yote na uchafu wote mnaoficha nitamueleza. Kama ni kunifukuza kwenye Chama cha Mapinduzi, mtakuwa mmechelewa sana. Fanyeni haraka. Lakini ninachowaomba, msije mkaanza kusema kama mnavyosema nyuma, huyu askofu kitu kidogo tu kwa wakubwa. Mama akiingia hapa mkoani kuanzia tarehe 26, 27, 28, akisha kanyaga mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nawaambia, kama kweli mtamchukulia hatua Ibrahim na kumsimamisha uongozi wa Chama cha Mapinduzi, asiwe mwenyekiti, abaki kama mwanachama. Chama kiongozwe na viongozi wengine. Hatuwezi kuongozwa na mtu ambaye amebeba dini moja na anaitamka hadharani na kuzungumza, atupeleke mpaka kwenye uchaguzi. Hatutakubali. Hatutakubali. Niwe mwanachama, mmenifukuza hamjanifukuza, sitakubali. Sitakubali. Kama mmoja wa viongozi wa dini sitakubali. Najua madhara ya ubaguzi wa kidini ndani ya nchi hii. Nimeshiriki sana kupiga vita jambo hilo. Haiwezekani kiongozi ndani ya chama abague, atuletee ubaguzi wa kidini ndani ya chama na ndani ya wananchi wa Mwanga, alafu eti mkoa, halmashauri kuu mkoa, mnakaa na kumpa adhabu Dr. Malisa, mnamwacha huyu anayeharibu viongozi wa chama mkoa wa Kilimanjaro. Na waomba sana, kabla ya tarehe 26 na 27, muiteni Ibrahim Mzava, muondoeni kwenye uongozi. Mamlaka hayo halmashauri kuu ya mkoa inayo. Hamwezi mmoja amefanya kosa mnamuondoa kabisa, au kwa sababu ni Mkristo au kwa sababu ni mchungaji, mnamfukuza, alafu mnamwacha Ibrahim Mzava, na yeye ni kiongozi wa dini pia, ni kiongozi wa BAKWATA wilaya ya Mwanga, ni shehe wa BAKWATA wilaya ya Mwanga, lakini bado ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mwanga. Mnamwacha anaendeleza ubaguzi wa kidini, alafu huyu mchungaji Malisa anapewa adhabu ya kufukuzwa wanachama, na sisi wachungaji wenzake tunamuunga mkono, tunawaunga mkono kwa kumfukuza. Alafu huyu shehe ambaye ni mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya, alafu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anaendeleza ubaguzi wa kidini ndani ya chama, na taarifa tumewapa na amerekodiwa na rekodi zake mnazo na taifa zipo, mmenyamaza kimya. Kwa kweli, kwa hapo hatutakubaliana. Nchi hii ni yetu wote, na kama ni kupiga vita udini, ubaguzi, tunashirikiana wote. Mungu awabariki na waomba fanyeni haraka kabla ya tarehe 26 na 27. Nje na hapo, Mheshimiwa Rais akifika hapa, mwenyekiti wa CCM akifika hapa, namwambia yote na mambo mengine ambayo mengi mnajua. Sisi viongozi wa dini tuna siri nyingi, tuna siri nyingi, na wanasema information is power, taarifa ni nguvu. Mungu awabariki. Jina langu ni Bishop Ikongo. Karibuni sana mkoa wa Kilimanjaro.